Harakati za Bongo.
Wailala na wapa iligomani lenu, Wambagala wanangu iligomani lenu, Wakimala na wapa iligomani lenu, Wamwananyamala na wapa izawadi yenu, wanangu wa migomigo waje turuke leo. Bana, mimi naitwa Easy Man, wanapenda kuniita Easy Minanda, siku hizi naitwa Singeli Killer.
Harakati za Bongo.
Mambo vipi mzee?
Bana, mambo poa sana.
Kama kaa.
Kama dawa.
Bana, nini siri ya mafanikio? Unaona mwili huu wa sasa hivi tofauti na zamani.
Unataka nikufundishe? Mimi mama watoto wangu akipika dagaa na bana pua. Nikibana pua, nikikata tonge, nikimkamata dagaa, basi nahisi kama nimekula figo hivi au maini ya ng'ombe.
Au sio?
Naidanganya nafsi.
Umeridhika yani.
Yeah.
Okay. Safi. We mziki asili kabisa ambao unaofanya ni upi? Ni mnanda, unafanya singeli? Ni aina gani ya mziki ambao wewe unaofanya? Maanake naona kama kuna utofauti kidogo.
Mimi nafanya mchiriku kwenye midundo ya Singeli. Na mchiriku ndo mziki ambao mimi toka nimeanza kufanya nafanyaga hivyo. Unajua watu wanashindwa kutofautisha baadhi ya vitu. Tofauti kila siku naizungumzaga kati ya mziki ambao nafanya mimi na miziki mingine. Tofauti upo kidogo. Ndio maana nikuta mimi hata singeli ambazo naziimba naweza kuimba vitu ambavyo ni tofauti, ambavyo havijaimbwa, melody kama nilizokuwaga naimba zamani za kwenye mziki wangu naziimba, kwa sababu kuna kitu nimekiona nikajiongeza katika mziki wao, nikakiongeza na iko kitu nikachukua na mziki wangu.
Mziki wao wa singeli yani.
Ya. Kwa hiyo mimi nilivyoona katika singeli kuna sehemu imepungua, mimi nikaamua nijiongeze. Nikajiongeza, kweli imenisaidia kwa sababu naona vitu vinaenda. Ya.
Lakini asili yako ni mshiriko.
Asili ya mziki ambao mimi nafanya ni mchiriku. Ya, na mchiriku ni mziki ambao umezaliwa katika mnanda. Na mnanda pia umezaliwa katika vanga. Ya, kwa hiyo nafanya mziki ya asili ya kabila langu.
Okay. Watu gani ambao ndio wenye asili ya muziki huu?
Wazaramo.
Mzaramo. Wewe Mzaramo.
Ya. Vibaya mno kwa baba na kwa mama.
Mzaramo damu yani.
Yani tika tika mpaka kutila mnazi chini.
Okay, sasa tuzungumzie ngoma ambayo inatoka video yake sasa hivi.
Yeah.
Ni ngoma ambayo audio tumeisikia muda mrefu sana na imeshakuwa inatambulika sehemu nyingi katika maeneo mengi, lakini video imechukua muda mrefu sana kutoka. Tatizo ilikuwa nini?
Hiyo ni plani ya mziki wangu ambao nimeamua nifanye. Unajua katika mziki kila mtu anakuwa na ujanja wake. Kwa hiyo wakati mwingine, na sio hiyo tu, mimi nyimbo zangu zote ambazo nilizifanyaga audio zinatangulia. Na hiyo ni plani yangu mimi. Naweza nikakutangulizia audio, wewe ukaona kama vile unataka ushindane na mimi, ukija na video yako wewe unashindana na audio. Alafu mimi pambana na audio kwanza, pambana na sauti la ajabu.
Unapambana nayo.
Alafu nakuletea video ndo nakuja kukuzika hapo na tipa la mchanga.
Okay. Kwenye ile ngoma ile ya kumshirikisha Omi ilikuwa ni nini? Maana Omi amefanya kitu tofauti kidogo.
Ommy G ni msanii mzuri long time. Mimi Ommy G nishaigi kuwa naye tukiwa katika kundi moja. Sio tu Ommy G. Nilikuwa na Dulayo, kuna mtu anaitwa Pompi Pompi. Nilikuwa na Ommy G. Umeona? Tuko watu kama wanne hivi au watano, tukawa tunaunga kundi moja inaitwa Makav Live. Kwa hiyo ni msanii mzuri namjua yana katika singeli, sio tu Ommy G. Mimi ninavyotaka katika singeli watu wasikia watu wengi. Leo naweza nikafanya singeli ukamsikia Billnass, naweza nikafanya singeli ukamsikia Mr Blue. Naweza nikafanya singeli ukamsikia, yani ukasikia msanii mwingine ambaye anaimba muziki tofauti na singeli. Mwimbaji ambaye sio rapa ukamsikia kwenye singeli yangu. Nataka niwaonyeshe tu watu kwamba huu muziki ni muziki kama muziki mingine. Tofauti yake ni kwamba una tempo kubwa, yani una speed sana, na ukiwa unataka kuimba lazima uwe mjanja.
Kuna ngoma kama hizo ambazo tayari umeshashirikisha watu wengine tofauti na Omi.
Nyimbo ambayo bado sijamshirikisha mtu mwingine tofauti na Omi. Nyimbo nyingi ambazo nimezifanya mwenyewe. Hiyo ni project ambayo nafikiri Mwenyezi Mungu akiniweka hai mwakani tukifika katikati ya mwaka hivi naweza nikaanza project ya kuanza kushirikisha watu.
Lakini hiyo ni idea tu ambayo ipo.
Hiyo ni idea yangu ipo na nimeamua niweke hadharani. Kwa hiyo hapo utaona tu nani mtu huyu kakamata kafanya hivi, lakini kwa sababu mwenyewe najua nitaifanya kwa aina gani, naamini hata watu wakifanya yangu mimi itabaki kuwa konki.
Okay.
Yeah.
Umesema ulikuwa kwenye kundi moja pamoja na kina Omi lakini Dulayo.
Yeah.
Ina maana ulikuwa unafanya mziki tofauti na huu ambao unaofanya sasa hivi?
Ya, mi nilikuwa rapper mzuri sana. Alafu mimi nimeimba sana Bongo Fleva.
Yaani
Hata ile nyimbo yangu ambayo imepita, Ya Ndombolo ni Bongo Fleva ambayo nimeitoa kule nikaamua niilete huku kwenye Singeli, lakini ni nyimbo ambayo niliimbaga Bongo Fleva.
Ilikuwa inaimbwaje?
Zamani kwa naimba kabla hujaanza safari nikupe habari ya kwenye isayari jamani. Kuna dada anaitwa Mai, alimpenda sana mpenzi wake, mapenzi ya kweli. Si unajua maisha kama shule, basi mmoja wao akafeli. Hivyo yani ni Bongo Fleva tu tulikuwa tunaimba. Yeah.
Kwa hiyo baadaye ukaamua kuswitch sasa kwenye,
Nikaiswitch kutoka kwenye Bongo Fleva nikaileta katika mchiriku, nikaitumbukiza katika midundo ya Singeli. Yeah.
na feedback yake ulionaje?
Imekuwa poa kuliko hata vile ambavyo hivyo. Unajua tofauti ya Bongo Fleva na Singeli, hata baadhi ya wasanii wa Bongo Fleva na Singeli wanasema, baadhi ya wasanii wa Bongo Fleva wanasemaga kabisa, wasanii wa Singeli ukikutana nao hawajulikani lakini wanaamsha. Tofauti ni kwamba Singeli hiyo inaamsha sana. Kwa hiyo ukifanikiwa kuimba message kwenye mdundo ya Singeli, maana yake umefanikiwa kuwaburudisha watu na kuwachezesha. Yep.
Wewe ni mwandishi mzuri sana. Tofauti na ngoma ambazo wewe unaziandika, kuna ngoma za watu wengine ambao ushaandikia
Nimeandika andika nyimbo mbili tatu. Nimeandika sana.
na zikafanya vizuri. Kama ngoma gani?
Wasanii wengine hawapendi kutajwa, unajua, kwenye masuala sababu wanaona kama wanakuwa mabutu, lakini mi nafikiri kumwandikia msanii au msanii kuniandikia mimi ni uendelevu wa sanaa. Kwa sababu mi naweza nikawa na mashairi afu naona haya mashairi yanamfaa mtu fulani. Umeona? Kwa hiyo ni kufanya sanaa iendelee. Wasanii wengi tu wako kwenye interview zao wamenitaja mimi nimeandika. Nimeandika nyimbo nyingi. Nimeandika Mbeleko ya Rayvanny, Muhudumu ya Aslay. Kuna baadhi za sehemu nimeandika, Isha Mashauzi ni Mpenani. Kuna vitu, yani kuna vitu vingi tu nimevifanya fanya.
Uona unaichukuliaje msanii kuandikiwa nyimbo alafu kutotoa appreciation ya kile ambacho amefanyiwa?
Mimi wasanii ambao nimewasema wote wamezungumza tena kwenye interview. Isha Mashauzi kashawahi kuongea, Ray Vanny kashawahi kuongea.
Isha Mashauzi ni ile ngoma yote umechora wewe mwanzo mpaka mwisho.
Yeah. Yeah.
Na ilikuwaje? Yaani alikuita umwandikia, wewe ulikuwa nayo alafu ukampa tena?
Hapana, mimi mara nyingi nyimbo nakuwa sina. Mara nyingi nafanya nyimbo kulingana na uzuri wa mdundo uliotengenezwa. Kwa hiyo sikuwa na nyimbo, ila alikuwa na mdundo mzuri, akaniita kwa S9, akaniambia brother bwana kuna hiki na hiki. Unajua mtu ambaye anamsimamia Isha mimi ni brother ambaye naheshimiana naye sana, Saidi Mdoe, yes.
Mdoe.
Kwa hiyo akaniita, nikaenda kwa S9, nikasikiliza. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa kwa mkubwa kule, kwa Mkubwa Fella. Basi kikatokea kitu kizuri kama vile.
Okay.
Yeah.
Ni moja kati ya ngoma ambayo imekuwa na mafanikio makubwa sana. Hiyo ni Mpenani, lakini ukiachana na hiyo hata Muhudumu ya Aslay ni ngoma ambayo ina mafanikio makubwa na ndo ngoma ya kwanza yenye viewers wengi kwenye akaunti yake ya YouTube kuliko ngoma zake zote. Kuna chochote ambacho wewe unakipata kwa ukubwa wa zile ngoma zilivyokuwa?
Unajua mimi ninavyofanya kitu nafanya kama tumesaidiana mimi na yeye. Kwa sababu hata yeye kabla hata sijafanya nao ngoma pia wamenisaidia. Kwa hiyo katika msaada usitegemee kwamba eti msaada utakaotoa wewe ukiwa mkubwa ulipwe, hapana. Au msaada kwa sababu yani kinachotokea kwamba wao washanisaidia sana na afu vitu vikubwa. Sasa isiwe sababu, kwa sababu kama Aslay mimi sikuandika hiyo nyimbo yote. Umeona, nilishauri baadhi ya sehemu, bwana hapa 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 kiwa hapa itakuwa sawa, hapa kiwa hapa itakuwa hapa itakuwa sawa, umeona? Sasa unakuta hata kama kuna mafanikio yepi kapata, bado ni ndugu yangu, bado ananisaidia na bado mimi tunasaidiana, yani hivyo vitu vipo. Kwa hiyo isiwe kwa sababu eti kuna mafanikio makubwa yamepatikana kwa sababu ya nyimbo ambayo nimewrite au kwa sababu ya kitu ambacho niliwahi kumsaidia angalau tu baa mbili au baa moja na mimi nilipwe. No, tunaishi kiudugu. Ya, hizo biashara tuachie wafanya biashara. Ya.
Sawa, umesema ulikuwa kwa Mkubwa na naye, sasa hivi haupo?
Mkubwa na Wanawe mimi nilikuwepo na nipo. Maana ya kuwepo kwangu pale nilikuwepo kama msanii ambaye nimeenda kujishikiza sehemu, na bado nipo kwa sababu bado iko hivyo hivyo, kwa sababu kilichokuwa zamani na sasa hivi hakuna tofauti, kwamba nilivyokuaga pale ilikuwa ni hivi hivi na sasa hivi ambavyo kama siko pale ni bado ni hivi hivi.
Yaani ukisema hivi hivi kuna maana gani? Hamna kilichopungua wala kilichoongezeka.
Ya, kwa sababu bado tunaheshimiana na mkubwa, na zamani ilikuwa ni hivyo hivyo. Umeona eh? Bado bwana hizi man.
Kwa pale wewe ulipokuwa pale ulikuwa unapata heshima tu au?
Ya, heshima, yani kitu cha kwanza sehemu yote unayoenda, kitu cha kwanza ni heshima.
Kitu cha pili, ulichokifuata kitimie. Kwa hiyo ulichokifuata kama kinakuwa hakijatimia, mtu unaweza ukaangalia hapa nafanyaje. Umeona? Na uzuri wa mkubwa alikuwa amshiki mtu wala ambani mtu. Anakwambia kabisa bwana, hapa tunakaa tunakutana, tunajadili, lengo kila mtu afanikiwe. Sawa. Ukiona umepata mtu ambaye anaweza akakushika ukasogea ukafanikiwa, unaweza ukafanya hivyo. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni hivyo.
Harakati za Bongo.
Wailala na wapa iligomani lenu, Wambagala wanangu iligomani lenu, Wakimala na wapa iligomani lenu, Wamwananyamala na wapa izawadi yenu, wanangu wa migomigo waje turuke leo. Bana, mimi naitwa Easy Man, wanapenda kuniita Easy Minanda, siku hizi naitwa Singeli Killer.
Harakati za Bongo.